Ndugu washiriki, ni imani yangu kuwa mafunzo haya ambayo yametolewa kwenu yamewakumbusha juu ya kuboresha utendaji kazi wa utumishi wa umma na utumishi na umuhimu wa kuwa na utendaji unaozingatia sera, sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza utumishi wa umma. Aidha, kutokana na kauli mbiu inaongoza mkutano huu, yaani usimamizi wa utendaji kazi katika utoaji wa huduma, nafasi ya TEHAMA katika utendaji kazi katika utumishi wa umma, mmekumbushwa umuhimu wa kutumia mifumo ya TEHAMA ili kuboresha utendaji kazi na kuendana na maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amesisitiza katika kuleta mageuzi ya kimfumo kwa kuwa na serikali ya kidigitali ili kuongeza uwazi, uwajibikaji wa utumishi wa umma katika umma. Hivi karibuni mmeshuhudia bungeni wabunge kwa niaba ya wananchi wao wakilalamika juu ya mikopo kausha damu. Kwangu mimi hii changamoto sio kwa wananchi peke yao, lakini pia hata kwa watumishi wa umma ambao sisi ndio viongozi wao katika kutoa huduma hizo. Nataka nitumie nafasi hii kuendelea kuwakumbusha watumishi wa umma. Tunayo mifumo ikiwemo mfumo wa Employment Self Services ambao mfumo huu unawawezesha watumishi wa umma kuweza kupata access ya mikopo katika maeneo yao ya kazi bila ya kwenda kwenye madirisha au kwenye mabenki. Mfumo huu umeundwa ili sio tu wawezeshe watumishi wa umma kuondokana na adha inayotokea wakati wakienda kwenye mikopo, lakini pili kupunguza ukiritimba uliokuwepo katika kuhakikisha kwamba watumishi wa umma wanaweza kuifikia mikopo. Kwangu mimi ni muhimu zaidi mkakimbilia fursa hizi, mkaziangalia fursa hizi, lakini pili mkaingia kwenye kukopa na kuwekeza ili mtumishi wa umma asiingie kwenye tamaa ya kutumia ofisi yake kwa manufaa yake binafsi. Pamoja na hilo, nataka niendelee kuwakumbusha juu ya mfumo ambao unatambua taarifa za watumishi wa umma. Lakini pili, mfumo huo umewezesha watumishi wa umma kuweza kuwekwa katika msawazo ulio sawa. Hapa nakusudia kuzungumzia mfumo wa HCMIS pamoja na mfumo wa HR assessment. Ndugu mwenyekiti au ndugu washiriki, katika hivi karibuni, moja ya changamoto kubwa ambayo tumekuwa tunakabiliana nayo ni kutokuwepo kwa msawazo mzuri wa idadi ya watumishi kulingana na mahitaji ya maeneo. Kwangu mimi nataka nitumie nafasi hii kwa sababu nyinyi ndiyo mameneja rasilimali watu na watawala. Mnaporudi katika vituo vyenu vya kazi, mlizingatie hili kabla hatujaanza kupokea malalamiko na makelele toka kwa wananchi wetu tunaoongoza. Ndugu Katibu Mkuu, pamoja na hayo yote, tunao mfumo wa PEPMIS ambao unaendelea kufanya kazi vizuri sana. Kwangu mimi nataka niendelee kusisitiza tena, lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri ambaye naamini katika hotuba yake aliendelea kuwakumbusha kuendelea kuhakikisha kwamba watumishi wetu wote wanajaza mfumo huu na tunaendelea kuwapima kiutendaji kupitia mfumo. Haya siyo maneno yangu, ni maneno ambayo yameelekezwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa anaeleza nia yake ya dhati ya kubadilisha mfumo wa utumishi wa umma ili uendane na Tanzania anayoitaka. Na maelezo haya aliyatoa tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021 alipokuwa anahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano na kuwaambia katika mambo makubwa anayotaka kuyafanya katika uongozi wake wa serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha kwamba utumishi wa umma unakuwa ulio bora, lakini utumishi wa umma ambao unatija, unaoweza kuwahudumia Watanzania. Sisi kama Ofisi ya Rais tunaosimamia utumishi wa umma, ilikuwa ni juhudi zetu za maksudi kuhakikisha kwamba tunatafsiri maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais kwa kuja na mfumo ambao utaakisi matarajio yake ili kuweza kutoa huduma za Tanzania anayoitaka. Tumefanikiwa na ni kazi yenu sasa nyinyi wasimamizi wa rasilimali watu na watawala kwenda kusimamia kuhakikisha kwamba watumishi wetu wote wamejiunga na mifumo hii na kwamba sasa tunaweza tukawapima kupitia mifumo hii.
Siku tatu za mkutano huu, washiriki walipata fursa ya kupata mafunzo katika maeneo mbalimbali ambayo yatasaidia kuboresha utendaji wao wa kazi. Ni matarajio yetu pia kuwa kupitia mafunzo hayo Sio tu kwamba yataboresha utendaji kazi katika sehemu za kazi, lakini pia yataongeza tija na ufanisi kama nilivyosema. Aidha, wajumbe waliopo mbele yako walipokea taarifa ya utekelezaji ya mwaka hapa Tanzania na kuweka maazimio. Mheshimiwa mgeni rasmi, mmoja ya tukio kama alivyosema mwenyekiti wa AAPAM Tanzania itakalofanyika wakati wa kufunga mkutano huu ni kuzindua jumuiya ya maafisa tawala na rasilimali watu katika utumishi wa umma, yani Tanzania Association of Public Administration and Human Resources, TAPA HR, yenye usajili wa namba SA 23542. Nitumie fursa hii kukuarifu kuwa muda mfupi uliopita, kama alivyosema mwenyekiti, tulifanya uchaguzi na uchaguzi ulimalizika kwa mafanikio makubwa sana.